Niliona ule mtu wetu, ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza inchi. Tulipata inchi ikiwa kwa mahututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya, na sijui mwenye ulikuwa unaongelea hawa watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu William Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza naye 2030. Lakini wewe ulikuwa muoga. Uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe. Tulikulima na tukakushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi mwingine tena na hauwezi.
We can move and we can be divided. Because us as partisan politicians, we can divide the nation. There must be that one person who can be a uniting factor. And that should be a former head of state. So I just want to say that it is important for President Uhuru Kenyatta to guard that, to guard the sense of unity that he can provide to this nation. But if he is dragged into partisan politics, then where will the country go at its moment of need? So we expect that those who call themselves the opposition can point out the kind of issues that the former president was made to talk about, but not to have the president himself, the former president himself, dragged into partisan politics.
Hii Linda Mama ambayo kwamba inazungumzwa wakati wa Linda Mama, unajua it is important we speak. Sometimes criticize, every single person has a right to be able to criticize. But we can't continuously talk about every single thing that is being done is bad. Wakati wa Linda Mama, hospitali ilikuwa inalipwa 2500 kwa kila mzazi akizaa, ile uzazi wa kawaida. SHA ile ambayo kwamba C-section, ikiwa umeenda umefanywa operation ni 5,000. Sasa hivi hii SHA ukiwa umeenda kuzaa zazi la kawaida ni 10,000, na ikiwa umezalisha kwa C-section hospitali inalipwa 30,000. So sometimes let us be a bit, I mean, hata hapa naona community health promoters hawa hapa. Let us set the record straight.
I tell President Uhuru Kenyatta that when you retire as a president, you become the single most unifying factor for the nation. And today, President Uhuru Kenyatta is the only living retired president, because we had President Jomo Kenyatta, he's late. We had President Mwai Kibaki, he's late. We had President Moi, he's late. So the only former president that we have who is living is President Uhuru Kenyatta. And therefore, he must be the father of the nation. He cannot be dragged into partisan politics because the nation is a fragile democracy. At any point, we can move and we can be divided, because us as partisan politicians, we can divide the nation. There must be that one person who can be a uniting factor, and that should be a former head of state. So I just want to say that it is important for President Uhuru Kenyatta to guard that, to guard the sense of unity that he can provide to this nation. But if
Hii serikali ya William Ruto imejaribu jameni. Wale wanaikosoa waikosoe, lakini wakuwe na ukweli, wasiseme mambo ya uongo, kwa sababu hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA Sio linda mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto. Tunaita linda jamii, sio linda mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa. Kwa hivyo wale wanakosoa wakosoe kimakusudi, lakini wakosoe vile vile kupitia ukweli, sio kupitia uongo. Na vile wenzangu wamesema, Rais Ruto alikuta mbolea ikiwa inauzwa shilingi 6,500, sasa ni 2,500. Hiyo ni ukweli wa mambo. Vile vile Rais Ruto alikuta shilingi ya Kenya haina nguvu. Dola moja ilikuwa inagharimu shilingi 165, ameiteremusha. Shilingi ya Kenya iko na nguvu. Sasa dola moja ya Kenya ni shilingi 128. Na ndio tunasema kwa sababu Rais Ruto anaendelea kukuza uchumi, kuimarisha uchumi, kuimarisha afya, kuongeza stima, kujenga barabara za lami, kujenga masoko, kujenga daraja, kujenga manyumba. Tunasema yeye ni rais wa two term.
Hauwezi pata uongozi ingine tena, na hauwezi ukaongoza kwa kona ingine. Ushamaliza sasa, wewe tulia, wacha uone maneno vile inaendeshwa. Unajua wewe ni mtu ya vita. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unataka kuunganisha Wakenya. Unajua ile vitu ulifanya Rift Valley. Ni ile tu tulinyamaza tukasema hata sisi tumekuwa wazee, wewe tulia. Sasa hii maneno unataka tena kurudi kwa siasa, my friend, hauna nafasi na hakuna nafasi ya hii Kenya watu kugongana tena. Na usikuja na mimi naona tena unaelekea maneno ya ukabila bado. Ugonjwa iko hiyo, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Wewe sasa tukwambie wewe tulia. Uone vile kazi itafanyika.
Unajua jana kuna mtu alizungumza mpaka mimi nashangaa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, utanisamehe kidogo nikisema hii, lakini nimemuona yule jamaa alikuwa rais wa taifa la Kenya akizungumza, mimi nikashangaa hii mtu anazungumzia Kenya gani? Kwani sisi hatukukuwa Kenya wakati yeye alikuwa anaongoza? Si Kenya hii ilikuwa imejaa mashida kweli kweli? Anatuambia ati oh, sijui linda mama ilikuwa inafanya nini. Kama wewe ulilinda mama wale wajawazito na wale wamama wana mimba, ulikuwa unawachia nani alinde hao? Wale vijana ambao hawaendi maternity ulikuwa unawachia nani? Wazee ulikuwa unawachia nani? Ndio maana rais ameleta program ya SHA ambayo inabeba kila mtu. Wewe na pia tungependa kumwambia Rais Uhuru Kenyatta mstaafu, wewe kuwa muungwana kama wale rais wengine walipostaafu. Wakati Moi alienda retire, mliwahi msikia akiongea siasa? Wakati Kibaki alienda retire, mlimuona akifanya siasa? Please, President Uhuru Kenyatta retired. Honor the office of the presidency that the people of Kenya once gave you an opportunity to serve in. Do not behave like a cheap politician coming every now and then to criticize the government of the day as if you ran a perfect government. We were here in this country when you were the president, and we know the kind of challenges that our country faced. In fact, 3/4 ya mashida ile tunatatua siku ya leo ililetwa na uongozi wake mbaya. Alafu unakuja kutuambia maneno gani? Hiyo maneno sisi hapana taka. Kwa hayo mengi na machache, na pamoja na wale vibaraka wake wa opposition. Si mliona jana wamegawanyika? Ati wanatuambia United Opposition, na pande hii Martha Karua sijui na nani wako na mkutano yao. Pande ile ingine Uhuru wako na yake. Sasa kama wameshindwa kuendesha upinzani, serikali wataweza?
Wewe ukishakubalika na Wakenya kuongoza, usilete tena aibu yako katika mambo ya Kenya kwa meza. Sisi tunataka hivi, na nataka tuambiane mambo ambayo inasikika. Sisi tulitosheka na uongozi ya Uhuru Kenyatta akiwa Jubilee. Yeye anataka kufufua chama ambaye inaendelea kusink. Nyinyi wa Kenya mnakubaliana na hiyo ama mnakataa? Aende asiende? Sisi tunamwambia awe mzee kama wazee wengine. Retire inamtosha, aende apumzike. Language yake ni retirement. Mimi nataka mseme retirement. Aende retire ama asiende? Aende apumzike asipumzike? Yeye hata ajui hapa Dadaab inakaaje na alikuwa president wa Kenya. Hiyo mtu aende ama asiende? Na nyinyi mnasema Markal, hii mnasema namna gani? Markale. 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 Hebu nionyeshe Markale ya William Ruto.
Mimi nataka nimwambie President Uhuru Kenyatta nikiwa hapa nyumbani.
Ya kwamba sisi tulichukua uongozi kwa njia iliyo wazi. Ile maneno leo amesema pale Jubilee NDC, sisi kama wakaaji wa Nandi aheshimu Rais William Ruto. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais miaka 10, tulipea heshima na uongozi wake akiwa rais wa taifa la Kenya. Leo kusema ya kwamba tumemtesa hailingani na malengo ya former president. Na nimesikia anataka kuja kufanya siasa. Mimi nataka nimwambie sisi kama bunge tulipitisha sheria, ule rais ameenda retire atapewa pension. Na ikiwa Rais Uhuru Kenyatta atarudi kwa siasa, sisi wenyewe tutatoa hiyo retirement benefits kwa sababu amerudi to active politics, which is contrary to Presidential Retirement Benefits Act ambayo iko katika taifa letu la Kenya. So aheshimu rais, wakati yake miaka 10 ilipita, aliwaachia sisi deni ya 9 trillion, aliharibu, alileta inequal development in the country, kulikuwa na inflation. Awaachie Rais William Ruto atengeneze Kenya hii.
The former president spoke like he has never been a president of this republic, and he spoke like he achieved a lot. I want to remind Uhuru Kenyatta that his achievements are minimal, that he did very little for this country. He was not deliberate enough to support the Kenyans. He could not brave himself as a president to start the housing project. I have information that he consulted with the deputy president then and told him, let us shelve this one because I don't want noise. He's a man who fears people. So a fearing leader cannot lead people. So the former president has no basis, he has no local standard to comment on anything that is happening in this government, because his plan was a total failure. Let him remember the Big Four. The Big Four agenda was not achieved even a single one. None of them. It's a big failure.
Awachie Rais William Ruto atengeneze Kenya hii na akae pale nyumbani Gatundu. Na ikiwa ataendelea kuundermine the deputy president, the President William Ruto, some of us will deal with him, will handle him, because we know his time is over. He should respect President William Ruto to deliver on behalf of this country and going into the future. Afanye siasa yake bila kuingiza His Excellency the President of the Republic of Kenya.
I hated the Jomo Kenyatta government. I didn't oppose it. I was very young. I opposed the Moi government. I opposed the Kibaki government. I even opposed the one of Uhuru. Now you ask yourselves, Farah Maalim in his very late years, now supporting a sitting president. Mumeelewa? There's a reason this man ticks all the boxes that I had used and my conditions for supporting a government of the day. He has brought about serious transformational development in the shortest possible time, in less than 3 years. In less than 3 years, the man has done more than any other former president has done in the first 3 years of his presidency. Anybody who opposes Ruto now does not oppose Ruto because Ruto is unable to deliver development. He is opposing Ruto because he is doing something that was never done by the ones before him. So when I tell them, William Ruto, I don't want to even, I can talk about all the areas. Whatever has happened with universal health care, housing, what do you call the milk sector, the coffee sector, the tea sector, the sugar sector, the education sector. Every sector is now performing better than it has ever done before.
What's the difference between Fred Matiang'i and William Ruto? Yeah, what has Ruto done that Matiang'i has not done? Ruto has done abductions of young people. Matiang'i has abducted people before. Enforced disappearances, extrajudicial killings. Ruto regime killed the young people here last year. Matiang'i's regime, we saw how many people killed in River Yala. So what's the difference? Illegal debts were taken during Matiang'i's time as coordinator of national government. Ruto is taking illegal debts. So there's no difference between William Ruto and Matiang'i. They're the same. They two can even form a coalition, by the way, and seamlessly work together. Where's the difference? There's no difference. They were part of Jubilee. I've always told you here, the problem of this country is Jubilee. That is what we are dealing with here. So I don't see how Matiang'i is a replacement to William Ruto. It's the same. Who was the interior? The interior CS was the one who is the command of the police, and he was even coordinator of national government at the time.
Interior CS.
So he must take responsibility. The docket was Matiang'i's docket. The fact that we want to remove William Ruto from office does not mean that we remove William Ruto and retain Rutoism. And if Matiang'i and Ruto both benefited from the Jubilee messes or were part of That mess? How will that be a change? How will that be different? Because did you not see how DCI Kinoti was very arrogant here, killing Kenyans and even those Indians who were killed? And no action was taken on them.
I saw that level of arrogance back then.
I mean, we have to be serious. We are not going to uproot one system and replace with the same system. We can as well just continue with what we have and deal with the entire system. Because these systems know how to mutate. They know how to camouflage and know how to rebirth themselves as if they're new. But it's still the same old system. Everybody must be called to account. If you've been involved in extrajudicial killings and you don't put closure to that, you owe us an explanation. If you've been involved in enforced disappearances of Kenyans when you were in office, you owe us an explanation. Otherwise, you'll be removing Ruto and giving birth to another Ruto.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.